Chama chetu.
Ni wafugaji zaidi ya 100 kutoka vijiji mbalimbali vya kata ya Sangambi wilaya ya Chunya wamekusanyika hapa kwa lengo moja tu la kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili katika sekta yao ya ufugaji. Miongoni mwa changamoto zinazolalamikiwa na wananchi hao jamii ya wafugaji ni kunyanyaswa pamoja na kutapeliwa fedha zao na baadhi ya viongozi wa serikali kwenye zoezi la kupiga chapa mifugo.
Bei ya wizara ilikuwa ni shilingi 500, lakini wilaya Chunya tulichapa ng'ombe kwa shilingi 1000. Na ninachotaka kutamka kwa waziri mwenye anayehusika na dhamana hiyo kwamba ombi letu sisi kama wafugaji wa wilaya ya Chunya tunaomba turudishiwe fedha zetu ambayo ni shilingi 500 500 ambayo walizidisha, ambalo walikuwa tamko la serikali.
Kutokana na changamoto hizi ambazo wafugaji hawa wanapitia, wanatoa rai gani kwa serikali kuu?
Mkuu wa wilaya anatuma tu polisi bila hata uongozi wa hata mheshimiwa diwani haielewi, anatuma tu uongozi unafika tu sehemu ambapo wanataka kula. Mimi naomba tu kero langu ni hili, Mheshimiwa Rais, tuna shida huku.
Wafugaji wamepotezana, hawaelewani, wanakaa chini ya miti, hawana makao ya kukaa. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais, sisi habari ya wilaya ya Chunya sisi hatuelewi, tumechoka.
Anama yama ko makazoni diria.
Hivi nilivyo hivi sina eneo, ninakaa chini ya mti na familia yangu.
Dirqar denok bar arte ate ditwa gusa dir qotonina.
Ukienda kufika pale Denderuka sehemu tuliofukuziwa ni eneo padogo sana.
Kuku zimechukuliwa, mbuzi, naye pikipiki nimechomewa. Mpaka dakika hii sijajua hata mahali pa kwenda.
Rehema Madusa ni mkuu wa wilaya hiyo ya Chunya, anazungumziaje tuhuma hizo ambazo serikali yake inatupiwa na wafugaji hao?
Wafugaji walishirikishwa na ndio maana walipewa taarifa kwamba wanatakiwa kutoa gharama shilingi 1000 badala ya shilingi 500. Ilifanyika mikutano kwao, wakaelekezwa na wataalamu wa upande wa halmashauri, lakini pia wakapewa mpaka na ratiba. Kwa hiyo mpaka na mitasari ipo na barua walizoandikiwa.
Lakini pamoja na majibu hayo ya serikali, je, nini msimamo wa wafugaji hao?
Tumeshawapa notice, zoezi linaendelea. Wanasheria wetu na wao wapo wanaandaa nyaraka za kuwapeleka mahakamani.
Ajira kubwa ya wafugaji hawa ni ufugaji wao, hivyo wanaiomba serikali kuhakikisha kwamba inatatua changamoto hii ambayo pengine inaendelea kuwakatisha tamaa.
Onekana Kijanja ni wauzaji wa nguo za watoto wakubwa, pochi, mikoba na viatu aina zote. Wanauza kwa bei ya jumla na rejareja. Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, jengo la Kongo Tower, floor ya pili. Pia wanapatikana Mtwara mjini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0754 414 128 ukiwa Dar es Salaam au 0766849933 ukiwa Mtwara. Kuwa mjanja, onekana kijanja.